Kwanza first of all, niwaambie Wazanzibari na mashabiki zangu kutoka nje ya Zanzibar, mimi ndo NIRU B, na niseme kwamba tumeamua kuisimamisha Zanzibar kitofauti kwa sababu wasanii wengi sana Zanzibar for sure bado yani kama tunacheza au wanacheza not too serious kwenye music, na ndio maana kila siku tunadharauliwa. So mimi nasimama kama king sasa hivi wa Zanzibar.
Eh bana.
Umeona bwana, vitu ambavyo tunakuja navyo ni very serious kama mnavyoona na kama mnavyosikia. So ndo moto umeanza from now, nasimama kama king wa Zanzibar.
Ladies and gentlemen, this is the king of Zanzibar.
Kwa sababu makingi wako wengi bro, unajua, lakini sasa kuna userious gani? Yaani unaonekana vipi unachokifanya? Yaani kinafika kwa jamii na jamii inakukubali vipi? Una userious gani? Umejiandaa vipi? Kwa sababu watu wanakurupuka. So mimi sijakurupuka. Mimi nimejipanga, niko vizuri katika idara zote, unaelewa? Kwa hiyo tunachokifanya hapa sio tu Zanzibar peke yake. Yaani kwamba watu wajue hata nje ya Zanzibar kwamba kuna mtu anaitwa NIRU B sasa hivi Zanzibar sio wa kawaida, na Bongo sio wa kawaida, na nje ya Bongo sio wa kawaida. Kwa sababu kazi ambayo nimeifanya unaweza ukaifananisha na msanii yoyote ambaye unamjua wewe Tanzania hii, hizo Wasingeli au Bongo Flava, alafu ukaiangalia na ile kazi ambayo nimefanya mimi, utaona kuna madini gani ndani. Kwa hiyo watu wajipange sana.
Ufalme watu wanapewa lakini.
Ufalme unapewa, lakini sometimes lazima na wewe king, yani uonyeshe kwamba mimi ni the king. Unajua unaweza kupewa ufalme afu ukashindwa kuongoza watu wako, sio? So me I'm king now kwa sababu ninachokifanya ni kikubwa. Kwa sababu hata hizi maiki zimekuja hapo kwa sababu yangu.